Simamia TV wiki ripoti, msomaji wako ni mimi Goodluck Christopher, na miongoni mwa taarifa tulizonazo katika wiki hii ni pamoja na wakazi wanaotumia soko la Mkavumu lililopo Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera wako hatarini kufuatia baadhi ya watu wanaojisaidia katikati ya soko hilo.
Yaani maeneo, mimi ni mfanya usafi wa soko hii. Tena katika soko hii changamoto ambazo tunakutana nazo ni usafi. Katika vibanda hivi wanaweka vinyesi katika vibanda hivi.
Watu gani sasa?
Wananchi wenyewe, wachunga mbuzi, chunga ng'ombe, wote wanachafua mazingira haya.
Kuna ulinzi wa soko?
Hakuna ulinzi. Kitu
Ni mkakati gani ambao mnaweka ili muweze kutatua changamoto hii?
Mkakati. Tuna mkakati huu humu tulifanya, wao wanatoza 200 200. Yaani hiyo 200 ni ya usafi wa soko, ila wengine wanang'ang'ania kutoa usafi.
Hawatoi.
Hawatoi, wengine hawatoi, ila baadhi wanatoa, ila wengine wanatoa, ila wengine wanasema soko ya serikali. Ila hii kiwango kiupenda nani mtendaji.
Changamoto tulionayo hapa ni ukosefu wa maji na choo hatuna. Choo hakina, yani soko halina choo.
So, yani soko zima maanake watu wanakuja hapa wanajisaidia wapi sasa?
Yani hawana choo moja kwa moja.
Wanajisaidia polini.
Yani watu wanaingia vichakani.
Vichakani. Sasa nini kauli yako sasa na nini unatamani kifanyike kwa ajili ya hii changamoto? Kwa sababu naamini serikali wanatazama kipindi na wanaona.
Changamoto inayotakiwa hivi kwa sasa, mtendaji angesika kwa hili tupate choo cha ambao ni cha kudumu, ambao choo ambao kiko vizuri, ambacho watu watumie kwa ustaarabu, so ile cha kufusifusi cha kichakani hicho.
Wazazi watakaoruhusu watoto wao kusafiri na kushindwa kuendelea na kidato cha kwanza katika wilaya ya Ngara mkoani Kagera watachukuliwa hatua za kisheria.
Waga kuna wimbi linatokea mnapomaliza shule, mnaenda huko mnapojua nyinyi. Mnaenda Kahama, mnaenda Tabora, mnaenda wapi, mnaenda kutafuta kazi huko, mnaenda kulima mashambani huko, mnaenda kuchunga ng'ombe. Kuna tabia hizo waga zinajitokeza. Lazima tukomae na nyinyi. Kwa hiyo niwaombeni wazazi ambao mko hapa, wazazi wa wanafunzi ambao mko hapa, fika ofisini kwangu, tuwekeana maandishi vizuri kwamba utakuwa na mtoto wako mpaka pale shule zitakapofunguliwa. Kama hajashinda hatuna shida naye, lakini kama akishinda huyo mtoto ni wa kwetu, lazima aende shule. Lakini hii inatokana kwamba watu hawana nia kabisa ya kumpeleka mtoto wake shuleni. Lakini niwapende kuwapa ushauri tu mzuri, mwaka huu tupo na nyinyi, yaani ni jino kwa jino, iwake jua inyeshe mvua. Mtoto akitoroka, ujue mzazi ni halali yetu.
Wakulima washauriwa kulima kilimo hai, kwani ndicho kilimo ambacho wanaweza kuvuna mazao yenye tija na salama kwa matumizi.
Katika kilimo hiki ambacho tunakiita kilimo hai, tunakiita kilimo hai kwa sababu hatutumii aina yoyote ya kemikali. Tunatumia mbolea ambazo zinatokana na mimea, lakini pia hata dawa tunazozitumia.
Inahitajika. Sasa kodi nitatoa vipi na umeme hamna? Kwa sababu tunaathirika sana wakazi wa Kabanga, pia wilaya ya Ngara.
Shule ya sekondari Kibimba iliyopo wilayani Ngara inakabiliwa na changamoto ya vifaa vya kujifunzia, mabweni pamoja na uhaba wa madarasa.
Huwa tunatumia
Ripoti katika wiki hii ambapo ilikuwa nami msomaji wako Goodluck Christopher, lakini pia unaweza ukatembelea mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram, Twitter na YouTube kwa jina la Simamia TV, lakini pia unaweza ukatembelea website yetu ambayo ni www.simamia.com na utapata matukio haya na mengine.